Wazee na vijana Chama cha Mapinduzi CCM visiwani Zanzibar wamepongeza hatua ya Mzee Baraka Shamte kuomba radhi katika Chama cha Mapinduzi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kauli za kashfa alizozitoa hivi karibuni na kuzua taharuki. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wazee hao wamesema kuwa kitendo cha Mzee Baraka Shamte kuomba radhi kufuatia matamshi yake aliyotoa hivi karibuni na kuzua taharuki kubwa katika Chama cha Mapinduzi, kitendo cha kiungwana kinapaswa kupongezwa na hatua zichukuliwe kwa mujibu wa taratibu na kanuni za chama.
Mimi naitwa Juma Ramadhani Juma, ni mkazi wa Fuoni Kibondeni. Baada ya jana Mheshimiwa Baraka Shamte kujitokeza na kuomba radhi, kwanza ni kukiri makosa, na kukiri makosa ni kukubali makosa, na anayekubali anayekufikiria kukosa ni kwamba moja kwa moja ni kwamba asamehewe. Na kwanza ni kwamba ni kada wa muda mrefu, amekitumikia chama kwa muda mrefu. Kwa hivyo sina zaidi lolote isipokuwa kwamba naomba chama kimsamehe, wakati amekiri makosa asamehewe, arudi kama chake, aendelee na kufanya shughuli zake za kichama.
Kwa kweli kitendo alichokifanya mzee wetu Mbaraka Shamte cha kuomba msamaha kwa viongozi na kwa Chama cha Mapinduzi kwa jumla ni kitendo cha kiungwana. Baada ya kuomba msamaha au baada ya kuomba radhi, tunamuomba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi wamsamehe kwa vile amekiri makosa, na amsamehe ili tuendelee kuwa naye katika harakati zetu za Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwanza nimefarajika sana kwa kumsikia huyu mzee wetu Baraka Shamte kwa mwaka huu angalau kuwa anajua amefanya kosa. Hili tunashukuru sana na tunamwombea Mungu asirejee tena. Kwa sababu kwa nini nikasema kwamba Mungu kamjalia akili safari hii? Kwa sababu hata katika utawala wa Mheshimiwa Amani Karume yalikuwa ndo haya haya. Yalikuwa ndo haya haya, lakini nashukuru safari hii kagundua kosa lake na kakiri. Basi inshallah naomba serikali na Chama cha Mapinduzi tumpe miezi miwili kwanza, halafu tumrejeshee kadi yake kama taratibu za Chama cha Mapinduzi zinavyoelekeza. CCM oyee.
Amekosa kweli, labda binadamu hatujui aliamkaje. Kwa kuomba radhi na shauri kwamba watu wengi washakosea kwenye chama chetu, wanakosea, wanafika sehemu wanaomba radhi, na chama chetu ni chama kikubwa, chama ambacho kinajali, kiwafikirie. Lakini pia baba yetu, rais wetu Dr. Mwinyi anajali, anapenda maendeleo. Tunaona nchi yetu alipoikuta na sasa anapotaka tuende. Kwa hiyo anaamini kwamba na yeye yule ni mzee wake. Kwa hiyo kwa kitendo kwamba amekosea, anamuomba radhi, naamini atamfikiria. Na hata hivyo kupitia ofisi imelani kwamba kwa nini amepata shambulio na hivi kwamba kateleza. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba asamehewe, kwamba ni binadamu na yeye, kuna siku mtu huteleza, lakini anapopatikana na tatizo akaomba radhi, basi radhi husamehewa.
Nimesikia kwa huyu mtu ameomba radhi. Hii kuomba radhi kwake ni vizuri, kwa sababu binadamu yote akikosea anahitaji kuomba radhi. Na yeye ukichukulia ni mzee wa miaka 80 hadi 83. Ni mzee tu kalopoka, na yeye mwenyewe kaamua kuomba radhi. Na voice mimi bwana, serikali msamee na chama chake kimsamee kama alivyozungumza yeye mwenyewe kuomba radhi.
Lakini juzi nilifurahi sana niliposikia kauli yake kuwa lile neno amelijutia na kuomba radhi CCM. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Kwa hiyo maoni yangu mimi kwa chama, maoni yangu kwa serikali, binadamu kukoseana ni wajibu, binadamu kukosea ni wajibu. Kwa hivyo haina budi, lazima asamehewe, ila tu ahakikishe kwa hatorejea tena jambo kama lile, sababu jambo lilikuwa si zuri, kauli hazikuwa nzuri. Kwa ndani utaziona labda jambo alilosema ni jepesi, lakini ukiliingia ndani zaidi ile jambo ni zito, kauli nzito, kauli ya kuchochea, kauli ya kugawa chama. Naomba chama kimsamehe, tuwe pamoja naye katika kusukuma chama chetu.
Jana Bwana Baraka alitaka radhi, na kama mzee na mwanasiasa wa nchi hii na mzee niliyobakia katika kuona shughuli zetu za nchi hii zinavyokwenda. Kwa hivyo Kwa sisi tulikuwa tunafundishwa zamani, lolote unalolifanya ambalo utahisi kwa kuwa uliomwambia au uliomfanyia hakuridhika, basi halani kama mzee au kiongozi unatakiwa pale pale urudi, na ukishakurudi basi utake radhi. Na kutaka radhi si ujinga kunako nchi hii. Kutaka radhi ni ustaarabu uliokuwa juu kama ustaarabu mwingine wa jambo jingine lolote lile. Kwa hivyo mimi kutokana na hali ilivyo, kwa aliyoyafanya na alipoyafikia, basi kutaka radhi na mimi namuunga mkono, kwa sababu ndo wazee tuliobakia katika nchi hii ambao na siku zote watoto wanafata kichogo cha wazee wao. Kwa hivyo hii nayo itajenga mustakabali uliokuwa mzuri ambao vijana nao watajua kwamba wakati unapokuwa unafanya jambo ambalo si halikupendeza, kwa sababu unaweza ukafanya jambo siku nyingine lingependeza, lingekuwa limefurahisha, lakini kwa kuwa halikupendeza, basi unarudi unataka radhi. Ukishakutaka radhi, nyote mnasameheana, alokosa na aliokosa. Zamani sisi tunasema alokosa amsamehe mwekosa na mwekosa amsamehe mwapata. Kwa hivyo tuko katika kuunga mkono swali hili la kutaka haya, na tunamuomba naye aliombwa msamaha naye akubali msamaha huu ili tujenge mustakabali uliokuwa mzuri, mwema, wa kujuana, wa kufahamiana. Na kwa kuwa nchi yetu bado hivi sasa hivi iko katika hali ya utulivu na usalama, basi turudishe na tuongeze na tuondoe haya yote ambayo yalokuwa yanaweza yakaleta mtafaruku katika nchi yetu.
Tunajua katika kipindi kifupi kilichopita yapo matamko ambayo aliyatoa, na bahati nzuri chama kimeshachukua hatua kwenye kadhi ya ile ambayo iliyojitokeza. Lakini tumeshuhudia siku ya jana kwamba mzee wetu huyu ameweza kuomba radhi hadharani, lakini pia na kuandika barua za kuomba radhi kuona namna gani chama kinamzingatia na kuweza kumsamehe. Sasa katika jambo hili kubwa mimi niseme, kwa sababu chama kina utaratibu wake na mzee wetu kwa sababu ameandika barua katika ngazi husika, basi ni imani yangu kwamba walioandikiwa barua ngazi husika na wao wenyewe wanajua namna ya kuweza kukaa nalo hilo jambo na kufata utaratibu, na hatimaye kama kuna maamuzi yanayofaa yataweza kutolewa kwa mujibu wa utaratibu. Nisingependa kuweza kulisemea sana jambo hili kwa sababu tunajua chama ni vikao, kwa hiyo vikao vitatoa maamuzi na ufafanuzi wa jambo hili litaweza kutolewa wakati utakapofika.